Kwa jina Watanzania wenzangu, kwa jina naitwa Tr Paul, mtaalamu, mbobezi, mchambuzi na mdadavuzi wa masuala ya kiuchumi. Leo hii ningependa kuzungumzia swala la ukuaji wa kiuchumi. Hapa hivi our concern ni kwamba tunazungumzia ukuaji wa uchumi hapa Tanzania. Na kabla ya yote, pengine niwatoe hofu na mashaka. Wengine nimetaja Harvard hapo kaanza kutetemeka. Kwa msifadhaike moyoni mwenu. Natambua kuna wale mlioishia la 3 C, mkaishia la 7, form 3 D, msifadhaike. Because I'm pretty fluent in both English and Kiswahili. Kwa nyote nitawatendea haki, tutaelewana. Sambamba na hilo na Kiingereza, hapa we are applying mathematical concept. Because when I use Kiswahili and English, it means I'm solving simultaneous equation, which is 2 by 2 matrix. I solve for English and Kiswahili. That is 2 by 2 matrix, S and Y. Okay. Tunapozungumzia ukuaji wa kiuchumi, ukuaji wa kiuchumi unamaanisha nini? Kwamba uchumi wetu wa Tanzania kulingana na sheria za takwimu tunaomba zilinde, ambayo kitaalamu inaitwa Statistics Act Law, Constitution by law, lugha ya kitaalamu kidogo. Ibidi nilinde kwenye masuala ya kitakwimu. Tunaambiwa uchumi wetu unakuwa by 7.2% annually, kwa mwaka uchumi unakuwa kwa asilimia. Oh, of course, na tukizungumzia tukijikita kwenye malengo ya muda mrefu, long term planning, tunasema kwamba we are expecting, we are focusing to reach, nchi yetu tunataka ifike uchumi wa kati, uchumi wa viwanda by 2025. Kwa Kiingereza tunasema kwamba we want to enter the English medium economy, the middle English medium economy by 2025. Sijui mmenipata kwa kidogo, maana kidogo tuliosoma Harvard kidogo Kiingereza chetu kiko more fluent preach. Basi hapa hata Mheshimiwa Rais, our His Excellency, alijitanabaisha ya kwamba tunaona kwamba lazima adili na mafisadi, those people who are eating public funds, those people who are eating our money, people are eating our money, are eating our public funds. Mfano ya maEPA, ma escrow. Stop eating our public funds so that we reach the English medium economy. Ndio maana Mheshimiwa Rais kaanzisha mahakama ya mafisadi. Kwa lazima kunakuwa na indicators, indicators kama za kwenye magari zina indicate kwamba tunaenda wapi, in which direction. Baada ya hapo kuanzisha mahakama ya mafisadi pia nako ibidi hapa hivi kuna Mheshimiwa Rais alisema kwamba people, this official leaders, viongozi wa kiserikali, kwa nini mnasafiri? Sasa we are cutting, we are shrinking, tunabana matumizi, Tunabana matumizi by stopping those international travels, safari za kimataifa. Safari za kimataifa. Why you political leaders you are planting aeroplanes? Kwa nini mnapanda ndege? Why are you planting aeroplanes? And if you better, if you are planting aeroplanes, because there are two classes. Plant economy class instead of business class. If you are here in Tanzania, here, going Tabora, going where? Mtwara. Plant buses, plant daladala, plant pikipiki, pikipiki, motorcycle in English. Will be cutting, will be shrinking down. Kwa sababu if you expand, ukitanua, ukipanua matumizi, maanake sasa the economy unaenda kupata kitu madhara. Kitaalamu tunaita kwa lugha ya kitaalamu tunaita kwamba yanaitwa kwamba ni kwashiorkor, au marasmus. Kwa uchumi unaenda kupata marasmus, mwisho wa siku we cannot reach the English medium economy. Alafu apart from these people who are eating money, hawa watu wanaokula hela hawa, and apart from this who are eating public funds, hata Mheshimiwa Rais alisema kabisa, na naomba nimnukuu Mheshimiwa President alisema kwamba I'm going to eat one plate with those who are corrupting. Anaenda kula sahani hii. He is going to eat one plate with all those who are eating public funds, who are misallocating funds, who are eating our money. One plate, you are going to eat one plate. You think it is spot here, eh? Also, you people, we are saying that, tunasema kwamba you sisi vijana ni nguvu kazi. Kwenye jamii yetu hii society, vijana ni nguvu kazi.
So vijana, you have to work hard. People hawafanyi kazi, people are not doing work. Sasa kwa sababu vijana ni nguvu kazi ya taifa, vijana instead of eating stories and beating stories, watu wanakula story, wanapiga story badala ya kufanya kazi. Muda wa kazi, you are eating stories, you are gossiping, you are beating stories. Stop eating stories. Beat stories small small, you eat small kidogo, kazi na dawa. Sio you are eating stories. And let me penetrate kidogo, naomba ni penetrate kidogo, nichomeke kwamba kwenda uchumi wakati sio lele mama. It is not mama lea. Lele mama, mother, it is not lele mother, it is not lele mother. You see, it is not lele mother at all. So also naomba niende one to one function, niende moja kwa moja kabisa without wasting time, kwamba kuna nyie watu, nyie viongozi wanaowaogopa, mimi I'm not scared, mimi siwaogopi kabisa. Stop doing it, let us work for the people. Stop your Shenzhenization, stop your pumbanization. You work for the people in order we reach the second, we reach the medium economy, the English medium economy. Thank you very much. Tukutane kwenye uchambuzi na udadavuzi wa bajeti ya taifa. Asanteni sana.